Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Asha Lukonge mwenye umri wa miaka 38 pamoja na mtoto wake aliyefahamika kwa jina la Hashim Fabiano mwenye umri wa miezi 9, wakazi wa kitongoji cha Muoso, kijiji cha Ilakala, kata ya Muhenda, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, wanadaiwa kuuawa na ndugu yao wa karibu aliyefahamika kwa jina la Anderson Bosco ambaye alikuwa msimamizi wa familia hiyo, kisha miili yao kuifukia nyuma ya nyumba yao. Ayo TV imefunga safari hadi katika eneo la tukio na kuzungumza na majirani, ambapo anasema kuwa mtuhumiwa alikabidhiwa familia hiyo na baba familia aliyefahamika kwa jina la Fabiano Steven ili aweze kuiangalia baada ya kusafiri kuelekea Kigoma. Hata hivyo, siku ya tukio mtuhumiwa alionekana akiuza mahindi gunia 8 kwa shilingi 300,000 kisha kutokomea kusikojulikana.
Alinifuata huyu kijana wa mji wa hapa kijiji fulani cha Makondeko jirani. Akaniambia kwamba nauza mahindi gunia 8. Nikamwambia sawa, twende tukapime gunia. Nilipofika hapa nikamuuliza hivi, je, mama yako yuko wapi wa mji huu? Akasema mama mji huu kidogo katoka. Baba akasema kaelekea Kigoma. Kwa hiyo mimi kaniachia maagizo hapa niuze mahindi nimtumie baba Kigoma hizo pesa. Nikamwambia sawa. Nikapima hiyo kaka soma mahindi aleta baba jirani na barabara. Hapo babani kana nimemaliza kumeza ile mahindi mwishoni tipu ya mwisho akasema naomba bodaboda ije inichukue hapa nyumbani. Nikamwambia uje kuchukue, nataka uende wapi? Akasema nataka nikazitume hizi hela ili ziende kumfikishia zimfikie mzee Kigoma ili zimsaidie majukumu aliyokuwa ameniambia. Nikamwambia basi sawa. Kweli nikamtuma kijana akaja hapa akamchukua. Akadai akampeleka babani. Kufika babani pale akakataa kwa sababu huyu kijana akamtuma tena mwongeze safari nyingine kumpeleka Ulaya. Kweli akampeleka huko Ulaya. Baadaye mimi nikawa ndio majukumu yangu ya uhangaikaji ya kununua mahindi, nikaja kwa mzee wa jirani hapa hapa, nikaja kununua mahindi, nilikuwa ananipa hela juzi ya junia moja, nikaja kuyapima mahindi. Nilikuwa napima mahindi kwa jirani wa jirani hapa junia moja. Baadaye mzee akaniuliza hivi, je, yule kijana pale si upo aje? Maana nilipopima mahindi akaja mzee akaniambia hivi, basi mwambie huyo kijana aje, huyu jirani aje kusaidia kupakia mahindi. Maana mimi siwezi kupakia mahindi hapa sina. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mzee yule kijana pale kaondoka. Kaondoka ndani, nikamwambia mimi sijui, ila tipo mwisho alipomaliza kupima mahindi. Kweli akawa kafanyaje katoka, ila alipoelekea mimi sipajui. Mzee akasema ah, ondokaje wako? Nikamwambia kabeba na begi. Huyo mzee jirani yake akawa na mashaka juu ya ondokaji wake jinsi alivyoondoka. Kwani mama alikuwepo? Nikamwambia mama hapana, sikumkuta. Ila alisema ametoka kidogo, kaachia maagizo yeye pale ya kuuza ile mahindi. Kweli yule mzee pale, huyu mzee jirani akasema, ah, ngoja jaribu kumuuliza babake zaidi nijue kwamba ni kweli kama ni sahihi kweli alimtuma auze mahindi, mbona kaondoka? Kweli mzee akachukua simu na kumpigia babake. Baadaye babake akawa simu zinapigwa hazipokelewi. Baada ya muda babake ile simu akazipokea. Baada ya kuzipokea zile simu akamuuliza, je, huyu kijana wako umemruhusu hapa auze mahindi? Akasema jamani, hapana, huyu kijana wangu kama kauza mahindi hayo kaiba, mimi sikumruhusu kuuza hayo mahindi. Basi baada ya mzee kusikia vile akasema yes, naombeni mkaniangalizie mazingira hapo nyumbani, zani kijana akafanya tatizo kubwa tofauti na hilo la mahindi. Kuli pale akaja huyu mzee akatoka hapa, baba yule akamruhusu mwenye mji wake kupitia mawasiliano ya simu, kanikagule pale nyumbani. Akaja kule nyumbani hapa kuja kuangalia usalama hapa nyumbani kama jambo lote kubwa limtokea zaidi ya lile la kuuza mahindi. Huyu mzee kweli akaja hapa kuangalia kwa matipo mwanzo, kwa walipoangalia kwa haraka hawakuweza kugundua chochote. Ila kwa baadaye mimi nilikuwa nimeshaondoka nimeelekea nyumbani kwangu kuendelea na majukumu mengine. Nikapewa taarifa kwamba wamekuja hapa baada ya kutafuta, wamegundua yule kijana kaua mtoto na mama kisha na kuondoka.
Mtoto umri gani?
Mtoto wa miezi 9.
Kufika hapa tukakuta wawili watu wamejaa kwa majira kama ya saa 12. Kufika hapa watu wamejaa, tukajaribu kwenda kufika mpaka hapa. Kufika hapa polisi akaomba tuingie ndani, tukafunguliwa hapo tukaingia kuchunguza ndani. Kweli upande wa kichwani kwenye mkeka tukakuta kuna damu kidogo kama imefutwa futwa. Basi afande akatoka nje akasema naomba tupelekwe kwenye hilo shimo. Tukapelekwa mpaka hapo kwenye hilo shimo, tukakuta na watu wapo pale. Kufika pale afande akasema tunaomba jembe, tukaletewa jembe, tukaletewa koleo pia, tukaanza, akaamuru watu wafukue. Katika kufukua wakawa wanafukua kwanza upande mmoja, akasema fukueni na upande wa juu. Fukua upande wa juu, tukaanza kuona dalili za kitenge kama kitenge hivi. Akasema endeleeni kufukua, msiogope. Wakafukua, kufukua ikaonekana ni mwili wa mama, lakini akasema fukueni na hapo kuna sehemu moja ilikuwa kidogo kama imejaajaa hivi kwa kifuani.
Wakafukua na pale kufukua ikaonekana kuna dalili za mkono wa mtoto. Akasema basi ishieni hapo. Akatoka yeye akapandisha kwa juu, akaanza kuwasiliana na OCD tena kwa mara nyingine. OCD akamwelekeza basi msitoke hapo, sisi tunakuja. Tukawa hapa.
Kijana huyu alikuwa ni mkazi wa hapa, lakini siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi alifanya tukio hili, na ilivyofika siku ya Jumamosi aliuza mahindi gunia 8. Baada ya hapo alitoroka. Mkazi wa kijiji hiki ambaye ni baba mwenye nyumba, yeye alisafiri kuelekea Kigoma, alimwacha mama na huyo kijana ambaye alikuwa anaishi hapa. Lakini kijana alivyofanya lile tukio alitoroka na kuelekea kusikojulikana.
Marehemu inasemekana ameuawa kwa kunyongwa. Tulikuta kuna kamba tulivyofukua kwenye shimo, tumekuta kuna kamba shingoni na kuna kanga shingoni, kitanzi amepigwa kitanzi kwenye shingo. Mtoto hakuwa na jeraha ya aina lolote, endeka yule mtoto amezibwa pumzi. Kwa hiyo tulikuta kuna nguo nyingi sana kwenye shimo. Mtoto alikuwa hana jeraha lolote wala nini.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo taarifa iliyotoa Agosti 17 mwaka huu inasema inamtafuta kijana huyo ambaye baada ya kufanya tukio hilo alikimbia kusikojulikana. Kutoka katika kijiji cha Ilakala, kata ya Muhenda, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo.